Jambo kubwa ambalo saizi lina trend Instagram ni hiki hapa ambacho kimeonekana saizi kwa Jux pamoja na Priscilla, ambapo sasa ni rasmi watu hawa wameamua kuonyesha kwamba mapenzi ni nini, na wao sio kwamba ndoa ndio kitu kikubwa sana kwao, bali maisha yao kila siku ni zaidi ya sherehe kwao, na kila mmoja anajivunia kumpata mwenzake, kwa sababu Jux mwenyewe anasema kabisa kwamba katika kipindi chote anajuta kwa nini hakumfahamu Priscilla mapema, lakini saizi anaona jinsi ambavyo binti huyu alivyokuwa na moyo mzuri, alivyo na moyo ule wa kipekee, hadi mwenyewe saizi anafurahi. Tumeweza kuona weekend ambayo imetoka kuisha, walifunga ndoa, na baada ya pale tukaweza kuona sherehe kidogo, party fulani hivi ndogo ya kifamilia, na wakaweza kutoka pia kukaa kulishalisha twiga, pundamilia, wakiwa na familia nzima ya Priscilla ambayo imetoka Nigeria, lakini pia familia ya Jux ambayo ipo huku huku Tanzania. Sasa kwa upekee wa hali ya juu, Priscilla akamuomba Jux kwamba kwa nini lile tukio letu la uchumba lisirudiwe tena na wazazi wote washuhudie, ndugu zangu pia washuhudie. Jux akasema sawa, akamfanyia surprise kupitia wazo ambalo Priscilla amelitoa, akamshirikisha pia rafiki yake ambaye ni Enu Olwa. Huyu wa Tanzania wamempatia jina la Juma Lokole wa Nigeria kutokana na vitimbwi vyake na jinsi ambavyo tumeweza kuona mshamsha zake kwenye siku ya ndoa na mpaka hivi sasa na matukio mengi sana. Ni mchangamfu, ni mtu wa karibu kabisa na Priscilla. Sasa baada ya haya yote wakaweza kuandaa sehemu maalum na kisha Jux karudia tena kitendo cha kumchumbia Priscilla kuweza kumvarisha pete yenye madini ya Tanzanite, pete ambayo ina thamani ya mamilioni ya fedha na kiasi ambacho kimetumika bado sijafahamu ni kiasi gani, lakini nadhani tutazidi kufuatilia taarifa hizi kwa undani, lakini ni pete ambayo ni ya gharama kweli kweli. Na Jux akapiga goti, watu wakafurahi kwa sababu Priscilla alikuwa amezibwa na anadhani mwenyewe kwamba alivyomwambia Jux kwamba nichumbie tena upya, alijua kwamba Jux atatania, hatofanya vile ambavyo yeye alitegemea. Na katika caption Jux kaandika kwamba mtoto nime kuchumbia kwa mara ya pili, lakini wakati huu mbele ya familia yako na marafiki zako wapendwa, na pete ya ukubwa mara mbili. Nimekupenda kwa kila kitu ndani yangu, siwezi kungoja, natamani kuendelea kubaki na wewe milele na milele, mpenzi wangu. Akamalizia na hashtag ya nguvu JP 2025. Sasa kitendo hiki kikaweza kuamsha morali na saizi Instagram imelipuka kwelikweli kwa furaha, ambapo watu mbalimbali wameweza kuweka maoni yao. Huyu mmoja ni Swagidadi, yeye ni meneja wa Jux, na tumeweza kuona katika siku ya ndoa alikuwa anamwaga machozi ya furaha kwa sababu Jux ni rafiki yake, ni mtu wake wa karibu, ametoka naye mbali. Kasema kwamba kabisa ili jambo lijaisha ndo kwanza litadumu mwaka mzima. Whozu katika kwamba da leo Swagidadi amekaza hajalia. Mario kaweza kuweka kopa la blue kisha akaweka emoji ya moto, na mwingine naye ni S2 Kids katika kwamba hakika ni upendo wa kipekee. Darasa yeye akaweka emoji za huyu ni Hood akiwa amepaa angani kuashiria kwamba ni noma sana. Lakini pia Jinako Arawara, Miriam Odemba, Idi Santos pamoja na wengineo wengi pia nao wameweza kuweka komenti zao. Sasa rafiki wa Priscilla pia naye akaweza kuandika hapa maoni yake, kaandika kwamba kwa pamoja ninyi nyote ni ukumbusho kwamba upendo sio tu juu juu kupata mtu sahihi, lakini ni kumpata yule ambaye umemchagua kila siku hadi kesho. Yani umetoa ahadi ya kuonyesha kwamba maisha yake yote yapo katika mikono salama, na kuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwalinda na mzidi kubaki pamoja daima na milele. Andika kwa lugha ya Kiingereza, mimi nimetafsiri. Hakika ni ishara kubwa na ni upendo wa hali ya juu ambao ameweza kuonyesha huyu rafiki wa Priscilla. Wewe kwako una maoni gani na una mtazamo gani? Tuandikie maoni yako hapo chini. Kikubwa subscribe kwa taarifa nyingine nyingi zaidi.